Bwana mwanamichezo, habari kubwa ama habari njema ni kuhusiana na siku ya leo ambapo ilikuwa ni siku ya kihistoria. Siku imefana kweli kweli, imekuwa ni siku ambayo wanasingida wameenjoy kweli kweli. Watu walitaka kufahamu tu na kujua ni nani na nani atakwenda kutambulishwa katika kikosi cha Singida Fountain Gate Football Club katika siku ya leo kwenye tamasha lao kubwa sana, wengi wakiwa na shauku ya kumuona Bernard Morrison kama atatambulishwa katika kikosi hicho tu. Ukweli ni kwamba Bernard Morrison hajatambulishwa siku ya leo katika kikosi cha Singida Fountain Gate Football Club. Lakini pia sababu zikiwa ni nyingi kweli kweli, na mashabiki wakiuliza kwa nini Bernard hajatambulishwa. Lakini tu kwa ufupi ni kwamba tamasha hilo limefana kweli kweli, huku mashabiki mbalimbali wakienjoy kweli kweli kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini wengine wengi wakizungumzia zaidi namna ambavyo tamasha lilikuwa na wachezaji wa Singida ambao walipata nafasi ya kutambulishwa hiyo siku ya leo. Moja kati ya wachezaji ambao walitambulishwa siku ya leo ni wachezaji wapya ambao wamejiunga na timu hiyo ni Thomas Ulimwengu, mchezaji ambaye ameweka rekodi kubwa kweli kweli, ameshawahi kucheza katika klabu ya J Saura, miongoni mwa klabu kubwa kweli kweli. Lakini pia Thomas Ulimwengu huyu ashacheza klabu ya TP Englebert Mazembe na hatimaye amerudi kusakata kabumbu katika ardhi ya Tanzania, na wengi pia wakitarajia kuona. Lakini maswali yamekuwa ni mengi, watu hawajawaona wa Brazil kwenye kikosi cha Singida, wakiamini kwamba Brazil pengine wameachwa ama shida kubwa ni nini? Kubwa ni kwamba Singida ilikuwa inamiliki takriban wa Brazil wa 4 kama sio watano. Kumbuka kipindi hicho wakati wanafanya usajili walikuwa na Peterson Cruz ambaye aliondoka kwenye kikosi hicho katikati ya msimu, lakini Dalio Federico Junior ambaye majeraha yalimfanya ama baada ya kumwandama kwa majeraha mengi, hatimaye mchezaji huyo pia akaondoka katika kikosi cha Singida. Lakini bila kusahau Bruno Gomes Aroso, watu hawajamuona pia kwenye orodha ya wachezaji ambao wametambulishwa siku ya leo, na nikwambie tu ametambulishwa lakini hajaonekana akienda kuungana na kikosi, kwa sababu Bruno kwa sasa yuko nyumbani anaendelea na majukumu mengine, lakini atajiunga na kikosi hicho na kwenda kuongeza nguvu katika kikosi chao katika eneo la kiungo, tukifahamu kwamba leo ametambulisha kiungo mpya kabisa Morris Chuku, fundi kutoka Rivers United ambaye aliwahi kukipigwa pia pale katika klabu ya Aqua, miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa sana katika eneo la kiungo ameongezwa, huku mchezaji mwingine Yusuf Kagoma akicheza partnership nzuri kabisa siku ya leo dhidi ya AS Vita Club, miongoni mwa mechi ambazo zimekuwa za kuvutia kweli kweli, Singida wakiwaadabisha vya kutosha vijana wa AS Vita Club katika tamasha kubwa ambalo ndani yake lilikuwa na performance kubwa, ndani yake likiwa na wasanii wengi kweli kweli, burudani ikiwa ya kutosha kweli kweli. Lakini kubwa zaidi, Singida wakifanya yote haya ni kwa sababu tu wanajiandaa kuelekea michuano ya kimataifa kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu wanakwenda kuanza dhidi ya JKU, wakati huo wakijiandaa na michuano ya ngao ya jamii ama Community Shield, ambapo watakwenda kukipiga dhidi ya Simba Sports Club wanalunyasi. Siku sio nyingi mambo yanakwenda kutaladadi kweli kweli. Lakini pia ingizo la Gadiel Michael kwenye kikosi hicho, watu wengi pia imekuwa ni kama surprise kwao, lakini Beno Kakolanya amejiunga na kikosi hicho, bila kumsahau Habib Haji Kiombo ambaye amepewa jezi nambari 10 katika kikosi hicho, mshambuliaji mpya kabisa katika kikosi hicho cha Singida, na yeye pia ameongeza nguvu kwa ajili ya kwenda kufanya maajabu katika michuano ya kimataifa. Hii unaweza kutumia kama vile ni lugha ambayo kwamba Singida wamechukua Simba Sports Club yote wamehamishia pale kwao, kwa sababu nyota wengi sana ambao walikuwa katika kikosi cha Simba wamejiunga na klabu hiyo. Lakini upande wa kushoto Singida wamekamilisha usajili wa Yahya Mbegu ambaye leo pia ametambulishwa kwenye kikosi hicho kama beki wa kushoto, bila kumsahau Emmanuel Kadikilo, fundi wa mpira kutoka Geita Gold, akijiunga na timu hiyo, naye akiongeza nguvu katika kikosi hicho, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa kweli kweli. Lakini Kevin Chijili amejiunga na kikosi hicho pia akitokea katika klabu ya KMC ama Wanakino Boys, na ameongeza nguvu katika upande wa fullback wa kulia, huku Juma Abduli Mnyamani pamoja na Paul Godfrey Boxer hawakuonekana katika utambulisho huo, ambapo wachezaji ambao walionekana ni Nicholas Wadada pamoja na Kevin Kijili, bila kumsahau Nicholas Gian ambaye ndio fullback wa upande wa kulia, lakini wengine tayari panga limekwisha kuwapitia. Wakati huo Said Hamisi Ndemla msimu uliopita alikuwa na Singida, lakini Leo hajatambulishwa kwa sababu amejiunga na kikosi cha JKT Tanzania. Mambo ni mazuri sana kwake, amejiunga na JKT Tanzania na anakwenda kuwatumikia msimu unaokuja. Lakini bila kusahau katika safu yao ushambuliaji Bright Adjei ameendelea kusalia kwenye kikosi hicho kama mshambuliaji wa katikati akiongeza nguvu yeye Meddie Kagere pamoja na France Kazadi kutoka Kongo, wao wakiongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Ni miongoni mwa matamasha ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa ukubwa wake, ambapo lilikuwa likiongozwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana, ambaye alikuwa ndo waziri ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika tamasha hilo. Mambo yamekuwa mazuri sana. Nikumbushe tu klabu ya AS Vita Club ni miongoni mwa klabu ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini siku ya leo wamechezea kichapo kutoka kwa vijana wa Singida wakipigiwa mpira mwingi kweli kweli. Lakini pia baadaye aliingia Azizi Andambwile katika eneo la kiungo, miongoni mwa viungo bora sana, akifanya kazi kubwa katika kipindi cha pili. Lakini bila kusahau Joash Onyango ametambulishwa katika kikosi hicho. Mambo mazuri sana leo akiupiga kweli kweli katika eneo la ulinzi, Joash Onyango Chen akiupiga kweli kweli, lakini hakumaliza dakika 90, aliumia katika mchezo huo na baadaye akatoka na kufanyiwa sabu katika kikosi cha Singida. Lakini miongoni mwa timu tu nikwambie, miongoni mwa timu ambazo zinafanya makubwa kweli kweli katika upande wa michuano mbalimbali kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya, performance bora kweli kweli, na wamekuwa wakionyesha makubwa sana kwa maana ya kile ambacho wamekifanya siku ya leo. Sasa wengi wameanza kuitabiria Singida huenda msimu unaokuja ikasumbua kweli kweli kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau michuano ya kombe la shirikisho kwa hapa nyumbani, kwa namna ambavyo wanacheza na kwa namna ambavyo wamesajili kikosi bora kweli kweli. Lakini wanasema kila kitu kina muda wake, na watu wengi tuko tunasubiri kuona watakwenda kufanya nini katika upande wa kombe la shirikisho nyumbani Tanzania Azam Federation, lakini ngao ya jamii ambapo wanakwenda kuanza dhidi ya mnyama Simba ambaye na yeye pia amejizatiti kweli kweli kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri. Lakini nikukumbushe tu Mathias Lule amesalia kwenye kikosi hicho kama kocha msaidizi, bila kusahau kocha Van Prism Hans ndo kocha mkuu wa kikosi hicho akikiongoza. Kwenye eneo la goalkeeping Benedict Haule amesalia, Beno Kakolanya, lakini pia goalkeeper Parapanda amesalia, Abubakar Nkomen naye yupo kwenye kikosi hicho kama goalkeeper ambaye anaongeza nguvu katika squad ya Singida. Mambo mazuri sana, lakini kubwa ambalo pia unaweza kusema wamejivunia, wamefanya makubwa sana wiki hii kwa maana ya kutoa misaada katika jamii, lakini pia ikiwa ni klabu ambayo imetoa pesa nyingi katika hospitali ya rufaa ya Singida, kwa maana ya kwamba wamekwenda kupeleka kiasi cha baadhi ya vitu ambavyo vinakwenda kuwasaidia, lakini pia wakiwa wanajitoa zaidi katika jamii. Miongoni mwa vitu ambavyo katika matamasha mengi vimekuwa ni vya kuigwa kweli kweli, kwa namna ambavyo vilabu vimekuwa vikijitoa kuhakikisha kwamba vimerudisha katika jamii, swala kubwa sana na ni swala zuri kweli kweli, na mimi niwapongeze tu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijitoa katika jamii kwa vilabu vya hapa nyumbani Tanzania. Lakini kukumbushe magoli hayo ya Singida yalifungwa na Dickson Ambundo, winga huyu kutoka klabu ya Young Africans ambaye aliweka kimiani msimu uliopita, alikuwa na Young Africans akifunga bao la pili miongoni mwa magoli mazuri sana, akipokea assist ya Maruf ambaye alipigwa cross nzuri kweli kweli, na mwisho wa siku akipachika mpira wa vuna kuandikia bao la pili kwa upande wa Singida. Lakini pia Singida wamesajili vyuma vingine kutoka Zanzibar, na nikwambie tu ndo kwanza ligi inakwenda kuanza, tutakwenda kuyashuhudia mengi sana. Lakini kubwa zaidi pia Singida ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeingia kwenye rekodi ya mauzo ya jezi, wakiuza kwa pesa nyingi kweli kweli katika tamasha lao, lakini pia wameingia kwenye zile rekodi za kuwa timu ambayo imejaza mashabiki. Tamasha limefana, Nandy akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao ameperform katika tamasha hilo, lakini Dulla Makabila ameperform katika tamasha hilo. Kwa hiyo ni kama vile walijiandaa kweli kweli na kujizatiti kwamba lazima wakafanye vizuri. Kumbushe tu pia Ibrahim Ajibu ameachwa kwenye kikosi hicho, hajaonekana leo katika wachezaji ambao wametambulishwa kwenye kikosi cha Singida. Umeona namna ambavyo, lakini Pascal Wawa ameachwa kwenye kikosi hicho, miongoni mwa mabeki ambao msimu uliopita alicheza kama beki wa kati, lakini pia ameachwa katika kikosi hicho. Hamisi Tambwe pia ameachwa Kama mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na kikosi hicho lakini ameondoka katika timu hiyo na hatujajua hatima yao, wamekwenda kujiunga na timu gani. Hayo ndo mambo ambayo naweza kusema ameendelea kwa siku ya leo kwenye tamasha kubwa kweli kweli, tukifahamu nyota ambao wameachwa na nyota ambao wameingizwa katika kikosi hicho cha Singida. Lakini wimbo watu wengi wanamsubiri Thomas Ulimwengu aone nini atakwenda kufanya kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC. Na nikuibie tu siri, hawa jamaa watakwenda kukidimua ama kuanza kucheza, wanaanza dhidi ya JKU, timu kutoka Zanzibar pale, ndio timu ambayo wamepangiwa kuanza nayo katika michuano ya kombe la shirikisho kwa hapa barani Afrika. Wao wanaanza na timu ya JKU, watakwenda kupata matokeo ama mambo yatakuwa magumu kwao? Maelfu ya watu wanasubiri kuona nini watakwenda kukifanya Singida kwa usajili huu mkubwa ambao wameufanya. Lakini pia wengine wakitafsiri mechi yao ya kwanza ya Community Shield itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli, kwa sababu wanakutana na mnyama mwenye Willy Somba Onana, mwenye Aubin Kramo, mwenye Luis Miquissone, mwenye Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia ambaye amefanya ingizo la nyota wengi, ana Che Malone kwenye eneo la ulinzi, lakini pia kwenye eneo la goalkeeper unafahamu ataingiza goalkeeper mpya. Kwa hiyo ukiona Simba pao nao pia wamejizatiti kweli kweli kwenda kufanya makubwa kunako Ligi Kuu Tanzania. Kwa wengi wanatafsiri, je, Simba wataifunga Singida na Singida wataifunga Simba? Ni mechi ya dume kweli kweli ambayo Watanzania wengi wanaisubiri kwa hamu kwenda kuifahamu. Kwa hiyo kubwa zaidi tuendelea kufuatilia mambo mazuri kutoka kwenye klabu ya Singida, na hilo ndio lilikuwa tamasha lao kubwa, mambo mengi yakifana kweli kweli na mambo mazuri yakiendelea katika timu hiyo. Lakini nikuibie tu kwamba hii timu imebadilika batilika. Mnakumbuka tina panda ilikuwa inaitwa DTB. Kipindi hicho wako championship walipanda wakiitwa DTB, lakini sasa hivi timu hiyo imebadilishwa jina, ilibadilishwa jina ikaitwa Singida Big Stars, yani maana yake timu ya mastaa wote, lakini baadaye imebadilishwa inaitwa Singida Fountain Gate Football Club. Ndio timu ambayo imeweka rekodi ya misimu mitatu mfululizo ikibadilisha majina na kuitwa majina tofauti tofauti kulingana na uwekezaji, lakini pia taratibu ambazo zinatakiwa kwa maana ya namna ambavyo wanataka kafu uwe na timu ya wanawake wanapokwenda kushiriki michuano ya kimataifa. So wamenunuliwa na klabu ya Fountain Gate kwa sababu Fountain Gate pia wana timu ya wanawake. Kwa hiyo timu ya wanawake ya Singida kwa upande wa wanawake itafahamika kama Fountain Gate ili waweze kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana na tuwape matumaini, tutazame pengine wanaweza kwenda kufanya kitu gani cha ziada kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, hongereni sana Singida kwa kuwa na squad bora na kuwa na timu bora sana ya kwenda kushindana msimu ujao. Kazi kwake kocha Hans van der Pluijm, mambo mazuri tunatarajia kuyaona atakavyokwenda kuisuka timu hiyo na kwenda katika mafanikio.